Ikimuonesha akitia dole gumba pale, kwa maana bwana, mimi bado nipo sana. Hii tamanio na picha limekwisha. Unalizungumziaje? Wake Yanga miaka mingi walikuwa wakimtamani Clatous Chota Chama.
Kwanza nenda kawape pole waliosikitika, lakini wapongeze waliofurahi. Niliwaambia siku moja mpira ni safari, kama ilivyo safari ya mwanadamu yoyote. Leo anaweza kawa hapa, kesho akawa hapa. Na kama unakumbuka kuna interview ya mwisho tulifanya, mimi niliwaambia taarifa nilizonazo kwamba Simba hawamtaki Chama, kwa hiyo ana nafasi ya kwenda kokote anapopataka. Kwa hiyo ndio inawezekana ikawa ni hivyo, lakini baada ya kuiona ile picha tena mimi kuna maswali nikajiuliza. Ningependa maswali na mimi niwaulize nyinyi, na ikiwezekana mtu atakayetusikia naye ajiulize. Nikasema kwanza, Chama kwenda Yanga ni jambo zuri, kwa sababu yeye anapambana na maisha, ndio. Lakini pia Chama kuondoka Simba linaweza likawa ni jambo zuri zaidi, kwa sababu Simba pia nayo itapata nafasi ya kujijenga. Lakini kwa mchezaji kama Chama, Yanga wamemsajili, ulitarajia kuona wanamtambulisha na saini au ulitarajia kumuona amebeba ile jezi ya Yanga? Lakini swali, utaratibu ulivyo kwamba Chama anapaswa kutambulisha baada ya thank you au wakati thank you zimeisha. Lakini pia hebu jiulize, kwa nini Yanga waanze kumtambulisha Chama? Mimi yani nilikuwa najiuliza hayo maswali. Mimi nilivyo na tabia ya kufuatilia, nikaanza kufuatilia sasa, kwa nini Yanga wanaanza kumtambulisha Chama? Kwani kwa level ya Chama ni mchezaji wa kuanza kutambulishwa? Kwangu mimi nikaiona hii nataka kwenda kufanana labda kama na ile ya Simba na Lawi, kwamba Lawi ikatambulishwa haraka haraka. Kwa nini? Basi nilikuwa nimeishia.
Lakini pia Yanga wamewahi kumtambulisha Chama kwa sababu wakawa wanahofia thank you kutokea Simba ingeenda kupoteza mvuto wa utambulisho wa mchezaji wao.
Yaani ukisema thank you afu inapoteza mvuto wa mchezaji wako uliyemsajili wewe. Mbona kuna wachezaji wengine Zambia wameshaambiwa thank you kule afu na Simba bado hawajawatambulisha. Wapo. Hawajaambiwa, wameshaambiwa thank you kule.
Thank you kwenye
Huko Simba hawajawaambia.
Hasa watani hao si utani.
Hapa mimi sioni kama kuna shida. Mimi bwana nina wasiwasi. Lakini wasiwasi wangu kwamba labda nahisi kuna kitu hakijakamilika. Hebu tuache tutaona, lakini tuwapongeze Yanga kwa kumpata Chama kwa muda huu.
Unaona Chama ni usajili bora kwenye kosi ya Young Africans?
Hauwezi ukawa usajili bora, utakuwa usajili mzuri tu. Bora maana yake unazungumzia mchezaji ambaye leo Yanga wakimpata wanapiga hesabu za miaka 6 bado wanaye, miaka 5 wanaye, miaka 4 wanaye, lakini Chama anaweza kama mchezaji wa msimu mmoja. Lakini uzuri unakuja kwamba Chama anapokwenda kwenye klabu kama ya Yanga, kile kiwango chake ambacho kilikuwa kimekosekana Simba, huku Yanga utakiona. Utakiona kwa sababu anakutana na ubora wa kikosi cha Yanga. Utauona kwa sababu naye atataka ajitume ili aonekane kwamba kweli wamsajili wamepatia. Lakini sasa mimi ninavyojua kwa mchezaji kawaida, hakunaga mchezaji anaweza kucheza klabu nyingine kwa pre-contract. Anaweza kucheza na contract.
contract.
Asante.
Kwa hiyo unaona nafasi kubwa ya Chama kuendelea kubaki Yanga.
Kubaki Yanga. Tumwachie Mungu. Hawezi kujua itakavyokuwa kesho. Na nikuhakikishie kitu kimoja, kwenye mpira huwa kuna swali linaloitwa tetesi. Sasa bado tuko kwenye tetesi.
Wapo wanaoliona swala la usajili wa Clatous Chama kwenda Young Africans lipo kibiashara zaidi kwa msimu huu, kwa sababu tayari washachukua ubingwa mara tatu mfululizo, lakini lipi ambalo litawavuta zaidi wanachama pamoja na mashabiki uwanjani, lakini pia kwenye mauzo ya jezi? Kwako wewe unalitazama vipi swala hilo?
Nafikiri pia nilizungumzia kwamba Yanga wakimchukua Chama inawezekana pia ikawa sio kiuchezaji zaidi, ikawa pia kibiashara zaidi. Wakiona watu watatamani kununua jezi, watu watatamani kwenda uwanjani, si ndio? Lakini mimi inanishangaza, mfano ikatokea kweli Chama akaenda Yanga, ikatokea kweli Chama akaenda Yanga,
Kwa hiyo hajaenda.
ameshaenda Yanga?
Na wamempost kwenye official page zao za Instagram.
Okay. Mimi naomba niendelee kutumia kauli yangu. Ikitokea kweli ameenda Yanga, mtu wa Simba ambaye anaumia, anaumia kwa nini?
Mchezaji mzuri.
Mchezaji mzuri ambaye amekaa nao misimu mitatu, takwimu zake zinasemaje? Misimu mitatu ya mwisho takwimu zote zilikuwa zinakwenda zinashuka. Misimu mitatu yote Simba imefeli nafasi ya pili, nafasi ya pili na nafasi ya tatu. Chama alikuwepo. Kwa hiyo maana yake Simba sasa hivi wanatakiwa kuji rebuild. Na ndio maana mimi ninashangaa kwa nini Simba bado anaendelea kumng'ang'ania Chama. Yaani mimi ndio nashangaa. Yaani walitakiwa wamwachie aende Yanga. Hapo mimi nashangaa
Wameshamwachia si mpaka kufikia wale wametambulisha, ina maana Na saini imeonekana makaratasi kabisa dole gumba hiyo.
Mpaka Yanga wametambulisha. Ikitokea kama Chama hajaenda Yanga pia uende
Nilimwambia dokta, Yanga sasa hivi wanaweza kawa na mkataba na picha kama hizo za Chama za Shabalala, Boko na Kapombe.
Kombe.
Wewe mwenyewe unajua.
Ndio.
Haya sasa.
Kwa hiyo watu waweke akiba kama walivyoweka akiba kwa Inonga, wakati ulisema Inonga anatakiwa kuondoka Simba baada ya mechi 2-1 Simba kufunga.
Unajua mimi kwenye mpira inapendeza saa zingine ukimwona Chama anatambulishwa, yeye mwenyewe pale kasimama useme yes, Chama kaenda Simba. Si nani ametambulishwa, nani fulani katua Yanga. Yaani hiyo mimi inapendeza. Kwenye mpira duniani kote kuna wachezaji wamewahi kuibiwa airport, mnakumbuka? Na sio Tanzania tu, hata Baba tu wakati anatoka nani akachukuliwa airport, mnakumbuka?
Ferguson akamchukua.
Ferguson akamuiba airport. Kwa hiyo kwenye mpira haya yanatokea, ndio maana nasema nivuteni subra. Kwanza Chama kwenda Yanga itakuwa ni jambo zuri pia. Simba kuondokewa na Chama ni jambo zuri pia kwa wao kujijenga. Lakini kama atakuwa amekwenda, basi wakati anatambulishwa inakuwa safi.
Wewe utakuwa miongoni mwa wale wachache ambao dakika za jioni ndio wataamini kuwa Clatous yupo Yanga ili atakapopostiwa akiwa na jezi au yeye
Yanga.
Unajua mimi sina shida akipostiwa asipostiwa, unajua mimi hakuna ninachopata wala hakuna ninachokosa, lakini nataka niwafundishe kuhusiana na vitu vya watu wa mpira. Vuteni subra kidogo, kwa sababu mimi nimewaambia maswali yangu yametokana na yeye kuangalia tu ile hali.
hali
Why kwa hivi, kwa nini sasa hivi, kwa nini kwa kusaini, kwa nini tusubiri sijui kitu hiki, anasema labda jamaa wamebadilisha. Yote haya ikawa ni maswali. Mwanadamu yoyote ukiwa tuna akili zako timamu, wala huhitaji kuwa genius. Kila kitu sasa unataka ujiulize.
lazima
Hata msingi ukiangalia wanasema msingi huu kwa hatua ngapi hapa inabidi nirudi hatua tatu ndio naweza kuruka. Nikienda hatua mbili naweza nikatumbukia. Ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nikajiuliza maswali. Na mimi nimeshangaa, nimekutana na rafiki yangu Mzumbe, hata hajajiuliza kitu yeye. Amefurahia tu. Sasa Mzumbe mbona hajiulizi? Yaani ndio nikasema okay. Joel akaja nikamuuliza maswali yale yote wakashindwa kunijibu maswali yangu. Kama ambavyo nawauliza mimi sasa hivi. Kwamba ni kweli kabisa Yanga inafanya usajili. Hapo mchezaji wa kwanza anakuwa wa kwanza kutambulishwa ni Chama. Okay, nikasema labda wamebadilisha strategy. Kama imebadilisha na yenyewe ni jambo zuri.
Wanasubiri jezi mpya za msimu ndio wamtambulishe Chama.
Ndio wamtambulishe. Sasa kwa nini wasingesubiri mchezaji yuko wa kwako? Unasubiri jezi mpya. Si unakaa na mchezaji wako unatulia, jezi ikifika unampa unamtambulisha.
na mkataba upo
Na mkataba huko. Wasiwasi wako wa nini?
Wanahofia kule upande wa pili.
Kwa nini wahofia? Mtu amekuja paka amesign, unahofia nini?
Senki wakitoa kule mvuto unaondoka wenyewe wanasema.
Wewe kule akisema thank you mtu unaondoka.
Mvuto huko unaondoka.
Unaamini hakuna mchezaji ambaye amewahi kupewa thank you afu akatambulishwa Yanga baadaye?
Yupo Kude.
Mkude ilikuwa hivyo.
Alikuwa Senki akatambulishwa.
Thank you baadaye.
Afu akatambulishwa mvuto uliondoka.
Wenyewe walisema mvuto unaondoka.
Jamaa bana, naomba mniachie naenda masjidi. Sasa kwa sababu sana najua maswali, maana jamaa ananipigiaga simu, tutaweza kufanya interview na kitu tumemaliza mambo yetu. Namkumbuka zaidi kwa mabadiliko makubwa ambayo aliyaleta Yanga. Uthubutu mkubwa aliokuwa nao, na hata kama unakumbuka wakati ule baada ya Yanga kufungwa mabao 5-0 na Simba, yeye alilazimisha kurudi kuwa mwenyekiti, kwa sababu ukumbuke alianza kuwa mfadhili akawa mdhamini, lakini akaamua kuwa mwenyekiti, jambo ambalo wengi tuliamini hataweza, lakini aliweza. Na unakumbuka kwenye kipindi chake ndio kipindi ambacho Yanga ilifanya vizuri zaidi, ikichukua ubingwa mara 4 kama unakumbuka, ikafuta uteja kwa Simba pia, na nafikiri ilikuwa ni tano ya kuifanya Yanga irudi kwenye njia yake. Kwa alifanya kazi yake vizuri na alikuwa na malengo mengi, lakini nafikiri alikatishwa kutokana na safari yake ya michezo, kwa maana baadaye akaja kuondoka kwenye michezo. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya kitu kikubwa, lakini sio kwa Yanga tu, kwa mpira wa Tanzania, kwa sababu naamini hata kipindi akiwa Yanga ilikuwa ndio kipindi ambacho Yanga ikitambia Simba kwa muda mrefu zaidi. Na kama unakumbuka, ukiachana kufungwa zile 5 kabla yeye hajakuwa mwenyekiti, nakumbuka kuna kipindi Yanga ilienda kwa miaka 7 bila kuifunga Simba. Aliporudi yeye sasa Yanga kuifunga Simba wala halikuwa jambo kubwa tena. Kwa hiyo namkumbuka kwa mengi, kwa ile kampa kampa tena, mafanikio aliyoyafikia Yanga, malengo ambayo alikuwa ameweka na mengine nafikiri hakuweza kufanikiwa. Lakini safari yake ndio imekuwa hivyo. Wanasema sisi sote ni wake Allah na mwisho tutarejea kwake. Kwa hiyo hii ni njia ya sisi sote. Mimi mara ya mwisho kuzungumza naye sana mpira alikuwa uwanjani. Akanitumia video anaangalia mechi kati ya Yanga na Mamelodi, na akaniambia kwamba alikuwa akijivunia kuona Yanga hatua ile kwa sababu anaamini kuna mchango wake mkubwa. Na alichokizungumzia kitu kizuri sana, akasema ndoto ya mwanadamu yoyote unaweza usitimize kile unachokitaka, lakini wakaja watu wengine wakatimiza ndoto Yanga. Kwa hiyo anaamini wanaoendeleza sasa hivi ni sehemu ya zile ndoto alikuwa anaziota au anazitamani kuzifikia kwa klabu ya Yanga.
Yeye ndo alianzisha mambo ya kampuni. Kuna nyakati alitamani na aliwaambia na Yanga tuwe na Yanga mbili, Young Africans na Yanga yetu. Hapo ndio vurugu ilipotokea. Hii ilikuwa ni moment ya namna gani kwako juu ya Yusuf Manji?
Kwanza hapo nikurekebishe kidogo. Aliye mtu wa kwanza kuanza kupiga kelele kuhusiana na Yanga kampuni na Yanga ya kawaida ni mtu mmoja anaitwa Abbas Tarimba. Kwa ambao hamkuwahi kufahamu, sijui kama mnalijua yeye. Abbas Tarimba ndio alianzisha mambo ya kutaka Yanga kampuni, na ndio maana kukazuka ugomvi mkubwa na yakatengenezwa makundi mawili kati ya Yanga kampuni na Yanga asili. Yanga kampuni ikiongozwa na Abbas Tarimba na Yanga asili ikiongozwa na marehemu Mzee Mzimba. Hii ilienda kwa muda mrefu sana, na hii ndio ilichangia Manji kuingia Yanga, kwa sababu alikuja kama msuluhishi, akaja kusuluhisha Yanga kampuni na Yanga asili. Walivyokubaliana sasa ndo yakaja haya mambo ya yeye kutengeneza kwa mfumo wa kampuni ile ya Yanga yetu. Na vitu vingi sana, lakini nafikiri vichache naweza nikavisema. Ile ya Yanga yetu, nia ya Manji ni kwamba utaona hata kwenye mabadiliko ya hizi klabu nyingine sasa hivi kwamba mwekezaji anapowekeza fedha zake angependa kuwa ana nguvu sana. Kwa Manji aliona kama kuna sehemu inafika anataka kufanya jambo la maana, lakini ni lazima uwaulize wanachama ambao saa zingine hawaelewi anahitaji kufanya nini. Kwa hiyo ndio maana yeye akatumia neno, nafikiri na kuna siku alikuwa tumekaa nikamwambia neno kukodisha sio zuri sana, linaweza likawafanya watu watumie kama kitu ambacho sio sahihi, lakini yeye hakusikia, akalitumia neno kukodisha. Lakini hakuwa akikodisha, alikuwa anaichukua Yanga inakuwa chini yake kwa miaka 10, angelipa mishahara yote yeye, usajili wote yeye, na kila mwaka alikuwa ameweka kiasi cha fedha kwa ambacho angekuwa anaipa Yanga, halafu yeye ndio aiendeshe Yanga. Lakini hamu yake ilikuwa kuionyesha kwamba nikiwa nayo mimi, nikiwa na authority ya kila kitu, Yanga itafika mbali haraka kuliko kwa kila kitu nataka tujadiliane na watu wengine hawaelewi. Halafu baada ya sema ile miaka 10 Yanga ikiwa imeshafika juu kwa ule mkataba, ilikuwa anawarudishia sasa klabu yenu hiyo, sasa hebu nendeni kwa mwendo nilikuwa nakwenda mimi. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa neno yake, lakini mwisho ikaonekana kukodi, na hasa maskini mzee Akilimali alivyoibuka akasema Yanga haiwezi kukodisha kwa masufuria. Kwa hiyo kwa kweli kuna vitu vingi vimepita, na niseme tu ni kwamba vizuri sana Yanga wakamuenzi na kumwenzi kwake, nafikiri moja ya kitu kizuri cha kumwenzi sio kuweka picha zake au kufanyaje, lakini kuangalia na kuiendeleza kazi ambayo walikuwa wameianzisha. Na mimi ninaamini miongoni kwa wanayanga na wapenda mpira wanajua kazi aliyoifanya Manji. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli atabaki kwenye mioyo naamini wa wanayanga, wapenda mpira, na hata ninaamini ukizungumza na mtu kama Mo Dewji ambaye yeye na Manji walisoma darasa la kwanza mpaka la saba wote, anajua kabisa kwamba Manji kuna kitu fulani alikifanya. Wakati mwingine mimi wanasema hata naye kutamani kurudi Simba ile, ingawa alishakuwepo, lakini kurudi kama mwekezaji, nafikiri aliona hatua Manji alizokuwa akizipiga huenda zinaweza zikachangia kumvutia akarudi na kufanya hivyo. Kwa hiyo niseme kwamba kwa Manji imeisha, kwa sababu sisi wanadamu tuna safari yetu, tunapaswa kuliheshimu hili, na sisi tunachotakiwa kufuatilia na kuenzi nyendo zake alizopita nazo kwenye Yanga na mpira wa Tanzania.
Ni kweli Manji ndio mwanzilishi wa kupandisha mishahara ya wachezaji hapa nyumbani?
Kwa kweli alipandisha kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu yeye alikuwa akipinga na aliamini wacheza mpira hawalipwi fedha nyingi, na mimi nafikiri kati ya watu wanaweza kalizungumzia vizuri sana hili ni Nadir Haroub Cannavaro pamoja na Athumani Idi Chuji, kwa sababu hata hii mara ya mwisho alivyokuja hapa aliniambia twende uwanjani. Nikamwambia mimi uwanjani siku nyingi sijaenda, kwa hiyo siwezi kwenda. Kwa hiyo akamtafuta Chuji, sio alimpata wapi. Baadaye nikamuona kwenye picha yuko na Chuji. Nikampigia simu, Chuji ulimtoa wapi? Akasema Yesu Iringa hapana, mimi chukua rafiki yangu mwingine tumeenda uwanjani. Kwa hiyo Chuji ni kati ya watu walikuwa wanaelewana sana na Manji, lakini wachezaji wa kipindi cha Manji hata wakina Kamusoko na wengine wanaweza wakakwambia namna mishahara yao ilivyo shoot, kwa sababu alikuwa akiamini watu wanapokuwa na mishahara mikubwa wanaweza wakafanya kazi yao vizuri. Kwenye kampuni yake ndio maisha yalikuwa hivyo. Kwa hiyo alitaka na Yanga maisha yawe namna hiyo, ingawa kama unakumbuka wakati mishahara kwa wachezaji inapanda Yanga, mfano Simba huko walikuwa wanalalamika sana, waliona kama Manji anawaponza vile. Lakini ukiangalia sasa hivi ndio mpira huko hivyo, maana nimesikia Simba kina Doctor alikuwa na mchezaji hadi analipa milioni 52. Kwa hiyo thamani ya mpira imepanda na mpira umekuwa ni ajira kubwa kwa katika watu wamefanya mpira umekuwa ni ajira ambayo inategemewa au inaweza ikaaminika. Manji ni kati ya watu ambao wamefanya hivyo.
Kwenye mpira wa Tanzania Manji aliwini vizuri, Yanga alichukua mataji.
Kuvusha mpira wa Tanzania kuupeleka kimataifa ndio ilikuwa bahati mbaya kwake ya kufanikiwa zaidi, kama ambavyo sasa hivi Engineer Hersi chini ya mfadhili GSM wamefanikiwa. Unadhani Manji nini kilikuwa kinamkwamisha kushindwa kutoa soka la Tanzania kulipeleka kimataifa?
Hamna hata tofauti kubwa kama watu wanavyosema. Manji alipeleka Yanga makundi kombe la shirikisho. Ukiangalia situation iliyokuwepo kipindi kile na sasa, halikuwa jambo dogo. Kwa wakati ule na sasa alifanikiwa zaidi, na naamini kama angekuwepo sasa hivi huenda angefanikiwa zaidi kuliko walivyofanikiwa wao. Lakini fanikiwa yake ile ndio imeifanya Yanga pia kupambana kuvuka rekodi zake, si ndio? Kwa hiyo yeye anaweza kuwa ni sehemu pia ya kuwafanya hawa wafanye vizuri zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema kwa kipindi chake alifanikiwa sana hata kimataifa. Na unakumbuka hata walivyoingia mfano kina Msola, alivyoingia Hersi, Yanga ilikuwa kwenye mataifa, ilikuwa ukiangalia misimu ya kwanza yote ilikuwa ni hatua ya awali inatolewa, lakini wamekwenda wamechange, baadaye wameweza kufanikiwa. Lakini bado unaweza kuona tena baadaye tena wakashindwa kwenda kwa sababu kuna challenges nyingi kwenye mpira. Kwa hiyo niseme kwa kipindi chake yeye alifanikiwa kwa kiwango sahihi kabisa.
Tumeona Simba wanahusishwa na kocha wa Raja Casablanca David kujiunga kwenye kikosi chao. Ni hizo stories ni za kweli?
Mimi niliwaambia taarifa nilizonazo kama tetesi, ninachojua Simba wanatafuta kocha Afrika na atatoka kaskazini au kusini. Sasa kama ndio huyo Waraja ndio wa kaskazini, tusubiri tuvute subira.
Watu wamefurahi na wengine wameumia baada ya jana leo tarehe 1 Young Africans kumpost Clatous Chota. Bosi, poleni wadau wa michezo, tumefiwa ama mmefiwa na aliyekuwa mwenyekiti na mdhamini wa Young Africans Yusuf Manji. Ni mmoja kati ya watu ambao amechora njia ya Yanga ambayo sasa hivi ya hapa ilipo. Vitu gani unaweza kumkumbuka Yusuf Manji?
Mimi vitu vya kumkumbuka Manji ninavyo vingi sana. Kwa sababu kweli mimi alikuwa rafiki kama kaka, tulikuwa tukifanya kazi pamoja muda mrefu sana, especially kwenye mambo ya michezo. Kuna baadhi ya vitu nilikuwa namshauri.